Kutoka kaunti ya Baringo wanataka idara ya ujasusi, tume ya uwiano na idara ya polisi kumchunguza mbunge wa Tiaty William Kamket ambaye wanadai kuwa alitoa semi kali za uchochezi wakati wa sherehe za mashujaa. Viongozi hao wanadai kuwa matamshi ya Kamket yanaweza kuvuruga amani na kufufua mzozo wa mipaka katika eneo hilo.
Tulikutana na your predecessor, former county commissioner Bwana Jaldesa, former county commissioner Bwana Jaldesa, na tukakubaliana kwamba mtu akitaka kujenga administrative office either ya DO ama ya chief atoke 1 kilometer away, na hiyo minutes iko katika ofisi yako. Sasa mimi nikakuja nikajenga ofisi ya chief ya Mukutani, nikajenga 1 kilometer away from town, ukanisimamisha, sema ni sawa, lakini nilikuwa nimefanya 1 kilometer away.
Kujenga ofisi ya chief inside another location, hiyo ni ku incite Wapokot against Ilchamus and against the communities which are in Mukutani. That is an incitement.
Tunahofia saa hii ile amani ambayo tangu watu wetu warudi Mukutani, tangu tutoe watu hapa baada ya hiyo masaka, na venye watu wamekuwa pamoja, watu wetu wa Pokot kutoka Tiaty na watu wetu wa Baringo South huwa wanakutana kwa hiyo center kufanya maendeleo, ukulima bila shida. Lakini kwa matamshi ya Honorable Kamket kwa sasa imetupatia hofu kwamba hiyo matamshi sio mzuri kwa amani ya watu wetu wote ambao wanaishi Mukutani.
Sisi kama community tumetafuta constituency yetu kwa muda, na tunaomba hii serikali watupatie hii constituency, kwa sababu kama kungekuwa na mbunge Ilchamus hatungekuwa hapa. Mbunge Ilchamus angeongea kitu kwa parliament na kuambia speaker is Kamket in order.
Tuelekee kaunti nambari 7 sasa ambapo watetezi wa haki za binadamu kutoka